Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya jamaatul khair. Alhamdulillahi rabbil alamin. Takbir, takbir, takbir. Ndugu zangu wapenzi, alhamdulillah, nawapa bishara na kuwatangazia kwamba Mwenyezi Mungu amelifanyia sahala jambo letu hili lililokuwa Zena alisharuhusiwa na mchakato wake umefika mwisho, alhamdulillah, na njia za ufumbuzi zimeshapatikana, anatoka wakati wowote kuanzia leo. Na sisi toka tuanze JAI kutoa huduma zetu kwa mwezi mmoja, mgonjwa mmoja kufikia kiwango cha shilingi milioni 8,800,000, almost kama milioni 9, hatujawahi. Huu ni mtihani mkubwa sana tukutana nao. Shilingi milioni 8 hizo kwa Seketule peke yake huwa ni miezi miwili. Kwa hiyo unaona hali ilivyokuwa na mtihani ulivyokuja kwa uzito wake, na ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ameuondoa kwa wepesi wake. Alhamdulillah, ila ilivyokuwa inapatikana ndio hiyo tunavyoiona kwenye grupu. Ibidi sasa tumuone mkuu wa mkoa, ndugu yetu Mheshimiwa Saidi, mkuu wa mkoa wa Mwanza, tukamfikishia kilio chetu kwa changamoto mbili. Kwanza, Zena ana changamoto ya maradhi na changamoto ya kifamilia. Akitoka hospitali anaenda wapi? Bahati nzuri tujitahidi kutafuta familia zake, tukampata mama yake, tukampata baba yake mdogo, tukampata mama yake mlezi, lakini kuna ugomvi mkubwa sana wa kifamilia kiasi kwamba Zena ametengwa kote kote, upande wa mamani na upande wa babani. Sasa tukaona sasa tutafanyaje, hata kama atatoka tukamgharimia tutakuwa namna gani na serikali ipo. Kwa hiyo tukamwendea mheshimiwa, tukamwelezea mazingira haya mawili ya kwamba gharama ni kubwa na sisi uwezo wetu ni mdogo kutokana na changamoto zilizoko hospitalini, na bado tuna wagonjwa wanaendelea kupata matibabu. Na Zena mpaka hapo tulipofika tumeshatumia peke yake Zena karibia shilingi 900,000 na umeona za Zena peke yake tutoka tuanze kumhudumia mpaka hapo. Na hii hela iliyopo sasa hivi inayotakiwa uwezo huo hatuna. Na bado kuna changamoto ya kusimamia mazingira yake baada ya kutoka hospitalini. Kwanza bado anaumwa pia matatizo ya kisihiri ambayo inatakiwa atibiwe kisuna. Sasa wale mashehe waje wamfanyie tiba, waangalie inakaaje kuyatoa yale, kwa sababu inasemekana ugonjwa hakuzaliwa nao, bali ni ugonjwa ambao ameibuka nao katika changamoto za maisha. Sasa hili jambo kwa kweli limekuwa ni hivyo, na tukaomba Mwenyezi Mungu atusaidie kupata njia nyepesi, na ndio njia nyepesi iliyopatikana. Sasa tunashughulikia Zena kutoka hospitalini na tutamtafutia chumba kwanza kwa muda miezi mitatu minne hivi, tuangalie tiba hiyo inayofuata, tiba mbadala hiyo, akae sawa, alafu tutawashirikisha namna gani ya kumsaidia zaidi. Tushawashirikisha mashehe na wamesema hili jambo watalibeba kwa ajili ya kumpa nasaha za kidini na pia kumsaidia katika masuala ya matibabu ya hizo ya kisuna, kuona kama atakaa sawa na akipata elimu ya dini, basi kwa sababu ni mtu mzima miaka 25, Waislamu watamwezesha aweze kuendea maisha mwenyewe. Hii ndio kazi tunaotakiwa kuifanya ndugu zangu Waislamu. Imesemekana kwamba hata kuwashirikisha familia wameshamtenga na huyu ni mtu mzima, serikali haina ubavu zaidi wa kuwalazimisha, unaona, lakini busara ndio zinatakiwa kutumikia. Na sisi JAI watu wa kheri, kazi yetu kubwa ni kutoa huduma ya kuwasaidia watu pamoja na kuwaletea islahi, yani kuwasuluhisha katika migogoro kama familia vile, waendelee kuishi kama ndugu na kupendana na kusaidiana, kwa sababu ndugu mtu, udugu haufi. Udugu haufi kwa hali yoyote. Mtu anaweza kahama dini, mtu anaweza kahama mji, lakini hawezi kahama kabila wala hawezi kahama ukoo. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ndio taarifa nitaka kufahamisha kwa muktasari, na tutaenda kufahamishana zaidi kadri hali inavyoendelea.